Naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Namwakilisha mkuu wa taasisi Dr. Kiago Kilonzo katika tukio hili zuri la mafunzo ya animation kwa wanawake. Bodi ya Filamu tukiwa kama sehemu ya mafunzo haya, nichukue nafasi hii kuwapongeza CDEA, LadimaFoundation pamoja na KIAFF kwa wazo hili zuri, kwa sababu ukiangalia watayarishaji wa filamu Tanzania wanawake ni wachache sana. Kwa hiyo tukipata wataalam katika eneo hili la animation itaongezea nguvu sana kuhamasisha wanawake waweze kujihusisha katika utayarishaji wa filamu za animation, ambao ndio ulimwengu ambapo unakwenda huko na uko huko, na kuna biashara nzuri sana katika animation, cartoons, matangazo ya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunaamini mafunzo haya yatasaidia sana kuhamasisha wanawake waweze kujihusisha na utayarishaji wa filamu. Kama Bodi ya Filamu tumekuwa tukisimamia utayarishaji wa filamu ambapo filamu nyingi zimekuwa zikiandaliwa, ambapo unakuta ni filamu ambazo ni feature films, short films, documentaries, lakini katika upande wa animations kumekuwa na filamu chache. Kwa hiyo tunafurahia kwa tukio hili la mafunzo haya kwa sababu tunaongeza kitu katika tasnia ya filamu Tanzania. Yeah. Kwa idadi ya walioanza wako 10 na tunaamini kwamba hawa watakuwa walimu wa wengine wengi zaidi, 10 na zaidi na kuendelea. Kwa hivyo kwa kuanzia wameanza 10, lakini kadri muda utakavyokwenda na serikali itazidi kuongeza nguvu katika eneo hilo ili tuweze kuwa na watayarishaji wengi wa kike. Kwa mfano mzuri ukiangalia filamu kama Binti ambayo imefanywa na wanawake watupu kuanzia executive producer, producer, director wote ni wanawake. Ni kitu fulani kizuri sana ambacho kazi hiyo sasa hivi iko Netflix. Kwa hiyo tunahamasisha wanawake yanapotokea mafunzo kama haya wajitokeze, wa apply. Kama hawa 10 tunawapongeza sana kwa kuamua ku apply na kuweza kuwa sehemu ya mafunzo haya.